Wa Ayuba, na mja wetu Ayub, idh nada rabbahu, pale alipomlingania Mola wake, alipomuomba Mola wake, alipomuita Mola wake, anni massani yadhur, kwamba mimi nimepatikana na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe Mola ni mwenye huruma kuliko wenye huruma. Angalia mitume wanaomba namna gani. Mola iwafurahi ikiwa mja wake atamuomba, bali ukiomba wewe, ukitaka kuomba hata masaa kadhaa, endelea kuomba. Mola anafurahika pale unapomuomba kwa sababu atakupa. Lakini mitume walikuwa wakiomba mara nyingine dua zao fupi fupi tu kwa sababu ya shida waliokuwa nayo na imewabana kisawasawa, mpaka maombi yanakuwa ni mafupi sana. Anasema, ya Rabbi, mimi nimepatikana na madhara. Ameeleza hali yake kwa fupi tu. Wa anta arhamur rahimin, bas, na wewe ni mwenye huruma kuliko wenye huruma. Dua fupi, ya Rabbi, mimi nimepatikana na madhara, na wewe Mola ni mwenye huruma kuliko wenye huruma. Bas, maneno mawili tu, yani ni kama amemshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi ni mgonjwa na wewe ndio mwenye kupoza maradhi. Khalas, qalb, moyo ndio unaomba, na unaweza ukataja neno moja ndio ikawa ni dua. Pale unapomwambia Mola ghufranak, bas, rahmaka ya Rahman, khalas, satrak ya Rab. Yani neno moja moja tu, lakini Mola ashajua moyo wako unataka nini na ashajua details ya matatizo yako. Bali wengine wanamshitakia Mola kwa kumwambia ya Rabbi dhunubi, ya Rab dhunubi, ewe Mola madhambi yangu, Mola madhambi yangu. Kumaanisha kwamba wewe unamshtakia Mola madhambi na yeye anajua kama una madhambi na anajua dawa yako na atakupa dawa. Kwa hiyo mara nyingine usiwe na matatizo katika kuomba. Naam, kuomba kwa dua zilizopokewa kwa mitumi kwenye Qur'ani ni sawa kabisa, na ndio bora zaidi na ndio zinazotarajiwa kuwa na kabul zaidi. Lakini moyo wako hata kama hujui kuomba kwa Kiarabu wala hata kwa lugha nyingine pia, wewe taja hilo neno tu, ya Rab ghufranak, ya Rabbi rahmak, ya Rabbi dhunubi, ya Rabbi shida. Mwenyezi Mungu anajua unamuhitaji. Tayeb. Sasa Nabii Ayub alayhi salam anamwambia Mola, mimi nimepatikana na madhara na wewe ndiyo mwenye huruma kuliko wenye huruma, arhamur rahimin. Hapo kwa hapo hakuna maelezo. Mola hajamuuliza madha asabaka ya Ayub, madha turidu ya Ayub, la, anamwambia fastajabna lahu, moja kwa moja, hapo kwa hapo, fastajabna lahu, tukamuitikia. Si ametuita, tukamuitikia. Fakashafna ma bihi min dhur, sio kumuitikia tu kumuuliza wataka nini, tukamuondoshea yaliyompata ya madhara. Na haijatosha kuondoshea madhara tu, wa atainahu ahlahu, tukawaregeshea watu wake, jamaa zake waliokuwa wamekufa pia tumewaregesha, ama tukawapa vizazi vingine. Haijatosha, wa mithlahum ma'ahum, na tukaongeza nyongeza na nyongeza, tukawapa watu wengi, familia kubwa. Rahmatan min indina, Mola anasema tumemfanyia yote hayo kwa sababu ya huruma iliyotoka kwetu. Si ametuambia anta arhamur rahimin? Sasa mimi namuonyesha kwamba mimi ni arhamur rahimin. Mola anamwambia namna hiyo. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuita tu Nabii Ayub kumwambia wa anta arhamur rahimin. Sasa wacha nikuonyeshe, yani tafsiri ya tupa namna hiyo. Mimi nakuonyesha Mola kwamba ana arhamur rahimin, yani Mola anamwambia Ayub namna hiyo, na hakumwambia kwa mazungumzo, alimwambia kwa vitendo.
Sawa, madhara tumekuondoshea. Sawa, tumeregesha watu wako waliokufa ama waliopotea. Sawa, tukakupa na mfano na zaidi na nyongeza. Yote hayo kwa sababu ni rahmatan min indina, ni huruma iliyotoka kwetu. Wa dhikra lilabidin, na tumekufanyia hayo yote ili iwe ni ukumbusho wa kubakia kwa wenye kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale watakaomfanyia ikhlas Mola katika ibada, basi watakapomuita Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hapo kwa hapo anawaitikia, kwa sababu Mola ashaweka ni ahadi. Wa dhikra lilabidin, tumefanya hili kukuitikia hapo kwa hapo, tukakuendoshea madhara, tukakupana zaidi na zaidi, kwa sababu ya kwanza kukuonyesha rehma yetu na huruma yetu kwako wewe. Ya pili ni kuwa tumebakisha ukumbusho kwa wale watakaokuwa ni mukhlisin katika ibada, watakaokuwa ni mu'minin, watakaomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, watakapofungua midomo yao na kuomba na kumuita Mola, Mola anawaitikia hapo kwa hapo. Ndio mafundisho ya Qur'an.